Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu la leo linatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Hiyo ndio dondoo kuu. Mimi ninapenda nikisoma Biblia nielewe original yake ilitokea wapi. Kwa sababu wakati inaandikwa, muntada wa la andiko wakati linaandikwa alikuwa linaandikiwa mimi. Lilikuwa limeandika nyakati hizo za zamani sana. Kwa hiyo kitabu cha Isaya mpaka sasa hivi tulipofikia kimeandikwa miaka 2775. Lakini bado kinaishi. Kilichoandikwa kwenye Isaya alichokiandika bado mpaka leo kinaishi. Biblia inasema neno kama neno tunavyojua neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Yesu hana mwisho wala hana mwanzo. Alikuja kwa mfano wa mwanadamu, haja aweze kutukomboa. Kwa hiyo naomba nizungumze kidogo theological concept ya kitabu cha Isaya sura ya 60, kwa sababu nikikuacha hivyo hivyo utaelewa kwa nini. Kipindi hicho Isaya akiwa anatabiri, hapa ni utabiri, lakini alikuwa anatabiri kwamba alikuwa anatangaza majira mapya kwa Israeli. Hapo taifa la Israeli lilikuwa limeshapelekwa utumwani, limeshatawanyika, limeshasambaratika, lakini akawa analitabiria kwamba kuna nyakati zitafika ambako Israeli itakuwa ni kimbilio la mataifa duniani kote. Akawa anamaanisha wanakuwaje kimbilio, akiwa anajua kwamba Masihi atatoka Israeli ambaye ni Yesu Kristo. Nataka nianze hapa ili nikianza kufundisha Mungu anachoona kwetu leo ni kitu gani, alafu uelewe. Mungu akaonyesha pia kwamba ataliinua taifa la Israeli sana, na wale ambao hawatamsikiliza Israeli wataangamia. Na akasema ataweka utukufu wake Israeli, ambaye kila mmoja, kila taifa litakimbilia ule utukufu utakaoinuliwa ndani ya Israeli. Kwa neno hilo Mungu alisema kipindi hicho, alitabiri kipindi hicho akitumia kinywa cha nabii Isaya. Sasa leo Mungu akija kusema hili neno kwetu, anataka tufanye nini? Mungu anaona nini? Ni majira gani tulionayo? Ukitumia theological concept ambayo alikuwa anaizungumza, ndio utajua majira Mungu alionayo sasa hivi ni hayo hayo ambayo Mungu alikuwa anaonyesha kwa Israeli, yamekuwa kwetu, ambayo Mungu anayaona kwetu leo. Anaposema hayatafungwa, akiwa anamaanisha Yerusalemu ilijengwa kama ngome, kama mji ambao una malango 12, lakini walikuwa katika hofu, wanafunga yale malango, adui asiingie, wasishambuliwe na mataifa mengine, wasishambuliwe na falme nyingine. Lakini leo anaposema hayatafungwa, maana yake akimaanisha kipindi cha giza kimeisha, kipindi cha mashambulizi kimeisha kwa Israeli. Kitakuja kipindi kwa Israeli ambacho milango iko wazi, kila mtu anaingia, ni baraka. Natanguliza ili mjue, na anayenisikiliza afuatilie kwa makini mpaka mwisho. Lakini na hili somo limezaa vitu vingi, tutaelewa maana ya malango, tutajua malango ni kitu gani. Kuna malango ya baraka, kuna malango ya laana. Ni vitu gani unaweza kuvifanya vikafungua malango ya laana kwako? Ni vitu gani unaweza kuvifanya vikafungua malango ya baraka kwako? Haleluya. Ni nani lango wa kwanza kwenye maisha yetu kiroho? Kibibilia lango linamaanisha nini? Ni namna gani ya maombi gani unatakiwa ufanye ili udili na malango yaliyofungwa kwenye maisha yako? Ni lango gani ambalo linaingiza vitu kwenye maisha yako kila siku ambalo ni namna gani ya kulilinda? Tunaanza na maana ya lango kiroho, maana ya lango, neno malango kwa muktadha ya Biblia. Tunavyojua, tukiangalia kwa kawaida tu, ukisema mlango unamaanisha sehemu ambayo imejengewa, lakini huwezi kuingia kwenye hiyo sehemu mpaka upite mlangoni, sio? Kwa mfano hapa ili jengo huwezi kuingia huko mpaka upite mlangoni. Kwa hiyo lango linasimama kama sehemu ya ulinzi au mamlaka katika Biblia. Bwana Mungu, naanza utangulizi hapo. Malango ya miji ya zamani yalikuwa mahali kwa ajili ya kulinda ule mji dhidi ya adui. Na hapa Yerusalemu ilijengwa, hata Daudi alivyojenga mji wa Yerusalemu aliujenga juu ya mlima, aliwekea malango 12. Kwa hiyo ni kama ngome imejengwa, miji imejengwa, lakini aliwekea malango, milango ya kuingia kujilinda dhidi ya adui. Akitaka kutoka na kuingia anaingia, lakini mji umezungukwa, umewekewa ukuta dhidi ya adui. Kwa hiyo sasa adui yeyote hawezi kuingia ndani ya ile ngome, hawezi kuingia ndani ya ile eneo, lazima apite mlangoni. Na akati anapita mlangoni ni rahisi kumkamata kwa sababu malangoni kunawekwa walinzi, kuna walinzi wanawekwa mlangoni. Jamani, ni introduction, lazima tueleze huku kwanza ili mjue kitu nafanyikaje. Kwa hiyo kwa nini milango inawekwa? Ukijenga ngome au mji kunakuwa na mlango maalum. Na hata nchi unavyoona, nitakuja kufafanua baadaye huko na namna gani ukiingia kwenye mji vitu gani ushirika navyo, kwa sababu kuna wanao kama malangoni. Kwa hiyo ili kuepusha purukushani za uharibifu na mashambulizi ya mara kwa mara, wafalme wa zamani walikuwa wanajenga ngome, wajenga mji wanauzungusha, sehemu anakokaa mfalme anauzungushia. Lango pia kibibilia ilikuwa ni mahali pa kufanya maamuzi, mahali fulani panapowekwa kufanya maamuzi. Mfano, tukisoma kitabu cha Ruth sura ya 4 mstari wa 2, naomba tusome.
Nitasoma Rutu sura ya 4 kwanza mstari wa kwanza nasema, basi Boaz akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale. Na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boaz amemnena, akapita, naye akamwita, haya, wewe karibu uketi hapa. Naye akaja akaketi.
Maana yake hapa tunaona Boaz alitaka kuoa, sawa, lakini maamuzi yale yalifanyikia wapi? Kwenye lango. Alikaa mbele kwenye pando ya lango, alafu akatokea mtu, maamuzi yakafanyika. Kuna mtu ananielewa? Nizungumza kitu cha maamuzi fulani, kufanya maamuzi. Maana ya pili ya lango kama njia za kiroho katika ulimwengu wa roho, ambayo tunaposema malango yanaruhusu vitu kuingia au kutoka, ni njia katika Ulimwengu wa roho inayeruhusu kitu kutoka au kuingia. Muhimu sana. Ulimwengu wa roho na vitu viwili tu vinavyoingia na kutoka. Naomba watu wanisikilize kwa makini sana. Malango ni njia katika ulimwengu wa roho inayeruhusu vitu kuingia au kutoka. Na malango ya kiroho, ulimwengu wa roho una vitu viwili tu viingiavyo kwenye maisha ya mwanadamu na kutoka. Kitu cha kwanza kabisa ni baraka kwenye ulimwengu wa roho. Baraka huingia kwenye ulimwengu wa roho kutufikia sisi. Baraka huingia kupitia ulimwengu wa roho kutufikia sisi. Ili uwe mabarikiwa, kuna ulimwengu wa roho umeruhusu, kuna mlango upo kwenye ulimwengu wa roho umeruhusu ile baraka kukufikia wewe. Kama hujabarikiwa, kuna namna fulani mlango kwenye ulimwengu wa roho pia umefungwa ili ile baraka yako isije. Na ikifungwa, maana yake kuna mtu amekaa mlangoni, wakati inaachiliwa kwa ajili ya mtu fulani, inasema hii imeachiliwa kwa ajili ya, na mbingu zinasema hii tumeachilia kwa ajili ya Hasani. Alafu kuna mtu amekaa mlangoni anadaka baraka ya nani? Ya Hasani. Naweka msingi lakini naeleza msingi, lakini natoa na mifano ili muelewe. Kwa hiyo baraka yako ipo kwenye ulimwengu wa roho, kuna malango yanaruhusu ikufikie. Na nikasema kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu viwili tu vinaachiliwa, na baraka, cha pili ni laana. Ili laana imfikie mtu yeyote pia inatoka kwenye ulimwengu wa roho, lazima iruhusiwe na ulimwengu wa roho. Ili impate mtu lazima ipite langoni, iruhusiwe. Muelewe kwamba anayeachia hicho kitu sio lazima awe rohoni, yani awe kwenye ulimwengu wa roho. Physically, mtu yuko physically anaweza kulazimisha ulimwengu wa roho ukaamua hatima yako kwa kuongea kwa kinywa chake. Kwani baba yako anakubariki, baba yako yuko kwenye ulimwengu wa roho? Au mama yako anakubariki kwenye ulimwengu wa roho? Hayupo kwenye ulimwengu wa roho, ila ni lango katika physical ambalo ana access na ulimwengu wa roho. Maneno anayezungumza yanaenda kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake mama ndiye anayeruhusu mtoto wangu akabarikiwe. Akiongea physical, ulimwengu wa roho unapokea mwanangu abarikiwe. Tujue sehemu kubwa ya mwanadamu tunayemwangalia mwanadamu ni roho, sio mwili. Kwa hiyo mama yako anaposema baraka kubariki, anamaanisha roho yako ibarikiwe, anamaanisha wewe rohoni, wewe mtu wa roho, wewe roho barikiwe. Na kama ile baraka imetoka ndani ya roho yake, unabarikiwa kweli. Akikulaani vile vile, ameruhusu kwenye ulimwengu wa roho laana ikufikie, amefungua lango. Mtumishi wa Mungu akikulaani, amefungua laana, kwenye ulimwengu wa roho amefungua mlango, ameruhusu mlango ule uachilie laana ije kwako. Hiyo ndio maana ya pili. Kwa hiyo naweza nikazungumza baraka zinaweza kuwa malango ya mbingu, lakini malango ya kuzimu pia yanaweza kafungulia kwa mtu. Dhambi ni sehemu kubwa sana ya lango la kuzimu kwenye maisha yetu. Ukitenda dhambi, umeifungulia kuzimu, uifungulia mlango kuzimu ikufuatilie. Dhambi ni sehemu ya lango, inaweza kufungua lango la kuzimu kwa haraka kufikia mtu. Mashambulizi mnayokutana nayo kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, saa nyingine anapata uhalali kwa mashtaka yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho kukufuatilia, au dhambi, au familia ililaaniwaje. Kuna maneno yalitamka mabaya kwenye familia, yale mashambulizi yale kwenye ulimwengu wa roho yakaruhusu kuzimu. Tujue mambo mema yanakaa kwa Mungu, yanatoka mbinguni, na mambo mabaya yanatoka kuzimu, lakini yote ni ulimwengu wa roho. Kuzimu iko kwenye ulimwengu wa roho, mbingu iko kwenye ulimwengu wa roho. Kama malango yako yataendelea kufunguliwa mchana usiku, anamaanisha nini? Wewe sasa utapokea baraka, haijalishi mchana, haijalishi usiku. Akisema usiku kwenye Biblia inamaanisha nyakati za mabaya. Haijalishi nyakati za mabaya. Akisema mchana, nyakati za mema. Anaposema hayatafungwa usiku wala mchana, maanisha aidha kuna mabaya bado baraka yako haitazuiliwa, aidha kuna kipindi cha mema bado ita flow. Kwa ni fursa kwako. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Mathayo, yes,
Nitasoma Mathayo sura 16 mstari 18 nasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Akiwa anamaanisha nini? Milango ya kuzimu. Pointi ya kwanza kabla sijaja ya pili, nilisema na define malango kama mamlaka za kiroho. Petro anaambiwa, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake mamlaka za kiroho, mamlaka za giza nazo ni milango. Kwa hiyo kuzimu inasomeka kama giza ambalo linapinga nuru, linampinga Kristo, linapinga wana wa Mungu siku zote, wanapingana nalo, linapingana na nuru ya Kristo siku zote. Kwa hiyo lile ni lango la kuleta mabaya duniani. Hakuna jambo lolote baya linaloweza kufanyika wasipoamuru huko litokee. Definition ya tatu, Biblia inasema mtu anaweza akawa lango. Kwa mfano, mzaliwa wa kwanza kwenye familia ni lango. Mtu anayeanza kuwa mtumishi kwenye familia wa kwanza ni lango limefunguliwa kwenye familia. Chochote unachofanya wewe mara ya kwanza ukafanikiwa au ukaanza wewe ambako mwingine hajaanza, wewe umekuwa lango la jambo lile kuenea kwenye familia. Wewe ndio mwanzilishi. Kama wewe umekuwa ni wa kwanza kwenda shuleni huko nyumbani kwenu, wewe ndio lango la shule. Umefungua lango la shule kwenye familia. Maana yake tunaposema lango ni nini? Ni mahali ambapo vitu vinaanza alafu vinatembea kwenye vizazi. Ni mahali ambapo vitu vinaanzia vinatembea kwenye kizazi. Nimesema baraka inaweza kaingia kwenye familia, lakini imepitia kwa nani? Kwa mfano mimi nikawa labda wa kwanza kwenye familia, nienda shule kwenye familia. Maana yake mlango wa shule wa watu kusoma kwenye familia ulikuwa umefungwa, sio?
Mimi ndio nilikuja kuufungua. Kama nimefungua, mimi ndio lango, nimeruhusu uingie. Kwa hiyo kwenye familia na kizazi kinachokuja vyote vinaniita mimi mbarikiwa kwa ajili ya mimi nimeleta shule kwenye familia ile. Ibrahim alikuwa ni lango, ndio maana anaitwa baba wa imani na amekuwa ni baraka kwa mataifa yote. Awe Muislamu awe Mkristo, Ibrahim ndio baraka. Kwa anatambua ni lango lile. Tunaanza na Biblia. Nitafutie Yesu anaposema. Yesu akasema, anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yeye ni lango. Kwa nini Yesu anakuwa lango? Maana yake amekuwa mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Ndio aliyeandika nyakati mpya za kuondoa dhambi kwa mwanadamu. Mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote na mwana wa Mungu. Kwa hiyo uzao wa Mungu, yeye ndio mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Ndio anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake Yesu ni lango. Fungua tusome.
Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hakuna mtu yote anaweza kwenda kwa Baba. Maana yake no one. Hakuna mtu ambaye anaweza kaenda mbinguni kama Yesu asingekufa kwa ajili ya dhambi zetu, alafu afungue mlango aende mbinguni, akatufungulia lango la mbinguni. Hapo mwanzoni hakuna mwanadamu yote aliyekuwa anaenda mbinguni. Yesu alipokuja akaanzisha sasa kwa hapa sasa. Baada ya pale kwenye Agano la Kale hamna mtu alienda mbinguni kwa sababu wote Yesu alikuwa hajaja, dhambi ilikuwa imezidi, wanadamu wamezidi. Yesu ameshaondoa dhambi, akafungua mlango sasa ya kwamba kuna kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo tunamuona Yesu anakuwa lango hapo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa nini? Lango. Na baada ya Yesu tumebarikiwa, na ndio maana tunasema tukienda kwa Mungu tunasema katika jina la Yesu. Nani anakutambua? Maombi haya yanayoomba kama hujajiattach kwenye jina la Yesu. Amesema hakuna chochote tutakachofanya pasipo jina lake. Jina lake ndio linatambulika. Amekirimiwa jina lipitalo majina baada ya kukubali kifo. Na jina lake tu ndio linatupa halali maombi yetu kupokelewa. Kwamba unaposema kwa jina la Yesu Kristo naomba hivi, maana yake huyu Mungu anatambua. Akiona damu ya Yesu pale anasema hata dhambi yako akiona aione. Kwa hiyo kama mtu anaweza akawa lango, ndani ya mtu kuna kitu kinaitwa akili. Akili inayofikiri ni lango. Yeah, I'm trying to make summary here. Kama mtu anaweza akawa lango, ndani ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa akili. Akili inaweza ikawa lango kwa sababu ndio inayefikiri. Kufikiri kuna vitu utapokea, kuna vitu utaviingiza kwa kufikiri kwako, kuna vitu utapata revelation kwa kufikiri kwako. You got vision, unapata ideas, I can do this, I can do this, kupitia fikra zako. Kwa hiyo akili, it's the way to spirit. Ni njia ya kutupiringiza kwa rohoni pia. Inaweza kapokea vitu vibaya au kapokea vitu vizuri. Inategemea anafikiri nini. Akiwa anafikiri ujinga, anafikiri ubaya, anafikiri dhambi saa zote, utapokea vibaya. Utaenda kwenye ulimwengu wa roho ambao ni wa mabaya, ulimwengu wa roho wa giza. Maisha ya kiroho ya mtu yanaweza ikawa nini? Ni lango. Haleluya.
Amen.
Nazungumza roho ya mtu sasa hapo. Maisha ya kiroho ya mtu yanaweza yakawa lango. Maisha ya kiroho ya mtu kama yako, yani mtu anafanya mambo ya gizani gizani, ni lango tayari. Kaa naye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana nyingine ya kiroho, sawa? Hisia za mtu zinaweza zikatengeneza malango. Majeraha, chuki, uoga unaingizwa kwa njia ya hisia. Namzungumza mtu hapo, tuna define ni vitu gani vinaingia kwako vinakufanya wewe unakuwa lango, unapoteza kitu au unapokea kitu kizuri. Hisia zako, unawaza nini? Ukiruhusu uchungu ukikuingia ni kwa sababu ulihisi, ulifikiri, ulikuwa na hisia, tayari umefungua lango kwako. Kuna kitu unakufuata baadaye.
Amen.
Kwa majeraha, chuki, uoga wote ule ni hisia, ni lango lile linapokea hivi vitu. Hisia inapokea uoga, hofu. Hisia inapokea nini? Chuki. Inapokea nini? Majeraha ya nafsi yako. Hilo ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, laana, uchawi wa aina yoyote au baraka zinaweza kuingia kupitia malango haya niliyoyataja hapa juu. Biblia inatufundisha kulinda malango yetu ya kiroho. Haleluya. Na kitabu gani kinaonyesha kwamba tulinde malango yetu ya kiroho? Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Naomba mtu anisomee.
Nitasoma Mithali sura ya 4:23 nasema, linda moyo wako kuliko yote uilindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Yes. Haleluya. Ulinde sana nini?
Moyo wako, moyo wako ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Ulinde sana nini? Maana Biblia nimeanza sentence pale juu nikasema Biblia unatufundisha sana kulinda sana nini? Malango yetu ya kiroho. Maana yake moyo ni sehemu ya lango la kiroho, sio? Zinatoka chemchemi za uzima. Moyo ukiharibiwa, moyo ukijeruhiwa, mwana wa Mungu maisha yao utaishi magumu sana. Moyo ukiumizwa, uchungu ukijaa ndani, maana yake ni moyo umeumizwa, utaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo ili chemchemi za uzima zitoke, maana yake ili uhai uendelee kuwepo, kuflow kwenye maisha yao, kufanikiwa kuendelea kustawi kwenye maisha yako. Ndio maana chemchemi za uzima zile, kufanikiwa kuendelea kustawi kwenye moyo. Moyo wako unabidi ulindwe sana na mabaya. Usikubali ubaya hata siku moja ukae kwenye ukupige kwenye moyo wako. Bora ukubali mtu akupige fimbo, akukate mguu, lakini asiguse moyo wako. Kati ya kitu ambacho nakilinda maishani mwangu sana, kutokuumizwa ni moyo wangu. Kwa hiyo Biblia imetufundisha kulinda sana malango yetu ya nini? Ya kiroho. Moyo wa mwanadamu ni wa kulinda sana. Biblia inaendelea kusema tena kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema Kuna kitabu cha Ufunuo anaeleza, anasema shika sana ulicho nacho. Naomba nifungulie hapo. Kitabu cha Ufunuo. Najaribu kufafanua sehemu nyingine pia ambayo sehemu ya kulinda nyinyi hamuijui. Tofauti na moyo, kuna sehemu nyingine ya kulinda kwenye maisha yako ambayo ikiharibiwa maisha yamekuwa mabaya kweli kweli. Shika sana ulicho nacho.
Nitasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3:11, nayo inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Yes.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya.
Haleluya.
Amen.
Huo Yerusalemu mpya.
Mpya. Amen.
Ukirudia ule mstari wa kwanza pale uje ulipoanza kusoma, usome alafu niwafunulie kitu gani Mungu anaongea hapa.
Tasoma Ufunuo Yohana sura ya 3:11 nasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho.
Haleluya. Hapo tu ushike nini ulicho nacho.
Amen.
Anasema asije mtu akataa taji yako.
Taji yako
Taji ni kitu kilichodesigniwa kwa kuawadi watakatifu walioshika imani. Na ni awadi, ndio maana anasema naja upesi. Yesu anasema naja upesi. Maana yake Yesu anakaribia, anasema angalieni sana, nakaribia kurudi. Maana yake shika sana ulichonacho, usikitupe. Sasa ulichonacho hapa hakimaanishi umeshika ngao. Kumbuka imani huja kwa kusikia na kwa kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake shika sana fundisho la kweli. Anamaanisha kwenye ufahamu wa mtu ushike fundisho la kweli, uelewe kweli, usije ukaitupa ukaanza kushika mafundisho ya Nikolai. Wakati Yesu anaporudi ile taji yako ikaja ikachukuliwa na mtu mwingine, umeshaikacha imani. Huwezi kushika ambacho ukijui. Anamaanisha things ambavyo umevipokea kupitia elimu. Anamaanisha elimu. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nini? La Kristo.
na Kristo.
Taji utaipataje? Unailindaje imani? Ulichokisikia, unachokijua. Je, usahihi wa hicho unachokifahamu ni kipi? Yesu akasema atakapokuja watasikia watu wanasema Mungu anatokea kule, Yesu anatokea kule, mwingine anatokea mashariki. Akasema usiende huko, kaa sehemu moja. Maana yake tuachane na kukimbizana na mafundisho ya kiajabu ajabu ambayo hayana maana. Fuateni Biblia inasema nini. Elimu iliyopokea, lile fundisho la mwanzo ulilopokea kuhusiana na Yesu, unajuaje kuhusiana na Yesu? Imani yako ilinde sana. Akafufuka, yuko mbinguni, ameenda kutuandalia makao na atarudi tena. Kwa hiyo kwenye ufahamu hapo inabidi ushike, ukubali ufahamu wako usichafuliwe na kila fundisho la uchafu. Haujui unataka kubarikiwa, haujui ni sehemu gani unaenda kuchukua baraka, ni lango lipi unalifuata kwenda kuchukua baraka. You don't know malango yapi yako kwenye maisha yako kuchukua baraka, haujui. Wengi hawajui kanisani, mnaishi tu, lakini kuna vitu vya msingi. Yesu amekuja ili atupe akili. Yesu hakuja kutuletea ujinga, alikuja kutupa akili. Tunajua ni vitu gani kwenye maisha yetu, ni malango mangapi yako kwenye maisha yetu ambayo yanaweza kutubarikia. Lazima ujue. Moja, mama yako na baba yako ni lango la kwanza katika baraka yake. La pili ni mtumishi wa Mungu anayeishi kwenye maisha yako. Watatu, wale waliokuzunguka, kama ni watoto wako, kama ni mke wako, umewazaa kwenye uzao wako, wana baraka ya kwako pia. Wakitamka maneno na kurahisisha baraka kwa Mungu, lakini wakikulaani huendi mahali. Katika somo hili tutajifunza hivi vitu pia, utaona namna gani ya kutafuta baraka kwa baba yako na mama yako, utazipataje? Kwa mtumishi wa Mungu utazipataje? Kwa watoto wako utazipataje? Tunaongea malango ya nini? Ya kiroho. Nilikuwa na define tu lango wana wa Mungu. Sijaanza nini kitu kinachofuata baadaye. I'm trying to define lango. Watu wengi wamepoteza baraka kupitia wazazi wao, nyingi sana. Kama una mzazi wako wa kiroho ameondoka duniani hajakutamkia neno zuri la kukubariki, hakikisha kwamba kuwepo na mbadala, mzazi mwingine ambaye anaweza akawa baba mdogo, ambaye ana nafasi kama ya baba, akubariki. Ninarudia tena, kama kuna mzazi ameondoka maishani mwako, hujawahi kumfanyia kitu kizuri akubariki, akutamkie baraka. Someni Biblia muone vizuri. Kabla mtu kuondoka alikuwa anawabariki watoto. Kama baba yako hakujua, mchokoze wewe. Wewe ambaye umejua baraka inatoka kwa baba, mfanyie kitu wewe, mchokoze. Tengeneza kitu kizuri, chakula kizuri, nenda kwambie mzee nakupa chakula hiki, nitamkie maneno mazuri. Hata kama hajui, wewe umeshajua sasa. Kwa sababu unasoma mambo ya Mungu, umeshajua. Tafuta kitu kizuri, mwambie mzee. Kama ni mama the same. Tena ukiona mama yako, nenda fanya haraka haraka. Pointi namba 4 inasema hivi, bado na define eh? Namba 4 tunasema hivi, kufunga na kufungua malango. Yesu alitupa sisi waumini mamlaka ya kufunga na kufungua malango. Malango yanafungwa, malango yanafunguliwa. Yesu alitupa mamlaka hiyo sisi kanisa. Kwa hiyo Yesu akatupa mamlaka ya kufungua na kufunga lango. Kwa hiyo tunaweza kufungua. Tukikosa adabu tutafungua malango mabaya kwa watu wengine na kwa watu. Lakini tukiwa tunamheshimu Mungu na tunajua kwamba ili Mungu aturehemu, inabidi tuwarehemu watu wanaofanya kazi Na sisi wanaotuzunguka. Hatutakiwi kutamka baya kwa mtu yeyote. Ili uwe mtumishi mzuri, hautakiwi kusema baya, kumtamkia mtu kibaya chochote. Listen carefully. Hapa ndio kuna changamoto. Ukiwa mtumishi wa Mungu haimaanishi useme utamkie mtu mabaya yoyote. No, never. Never do that. Unless otherwise yule ambaye amejigonga kwako, na akijigonga sio wewe unafanya, unataka kufanya. Mungu mwenyewe anafanya. Kwa hiyo Yesu akatupa mamlaka ya kufungua malango kwenye maisha yetu na kuyafunga malango kwenye maisha yetu pia. Ndoto ni lango ambalo kwenye ulimwengu wa kiroho. Na kwenye lile lango la kiroho ni kama bustani ya mtu, ni kama shamba la mtu. Kila mmoja anayo kwenye ndoto zako. Kuna vitu vinaingiaga, kuna vitu vinatoka. Baraka zinatoka kule. Mungu anataka kubariki kwenye ulimwengu wako wa roho ule, anakubariki kutokea pale. Lakini saa nyingine adui anaingia anapanda mapando, ndio maana unaota unakimbizwa, kumbe ni kwenye ndoto zako. Kumbe shamba lako kwenye ndoto limevamiwa. Kwenye ulimwengu wako wa roho kuna kiumbe kimeingia, kuna mgeni ameingilia mahali kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Yesu akatupa kufunga na kufungua. Mathayo 16:19.
Nitasoma Mathayo sura 16 mstari 19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yes. Kuna ufunguo, maana yake funguo zinamaanisha mamlaka. Linapewa kanisa. Petro anaambiwa pale, lolote atakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Na lolote atakalofungua duniani litakuwa limefanyaje?
Limefunguliwa mbinguni.
Limefunguliwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Maana yake mwenye kodi ya kwenda rohoni, ya kuunganisha ulimwengu wa roho kati ya mbingu na dunia ni nani? Ni mwanadamu. Ukifunga duniani, mbinguni yanafanyaje? Yamefungwa. Ukifungua duniani, mbinguni yanafanyaje?
Yafunguliwa.
Yanafunguliwa. Je, tujiulize sasa, mamlaka hii limepewa kanisa, limepewa watu wa Mungu. Je, baraka zetu ambazo ziko mbinguni, tunajua baraka zinatoka mbinguni, zinafunguliwa na nani? Kama wewe ni mvivu wa uombe, utarajia upate nini? Upate kitu. Tunafunga yote duniani ambayo ni mabaya, ambayo hayastahili kwenye maisha yetu. Lazima tuyafunge ili mbingu iridhie, iseme hivi ndivyo tunavyotaka. Na tunafungua baraka tukiwa duniani hapa, manake we prophesy about good things, the forthcoming. Tunatabiri juu ya mambo mazuri kwenye maisha yetu, na mbingu inaridhia, nasema ni kweli, tumeitikia, tuachilie viende kwao. Kama ni mvivu wa kuomba, kama uongei, tarajia utapata kitu. Nani atakufungulia? Maisha ya mtu yako mikononi mwa mtu kabla ya mtu mwingine. Ukishajielewa, ukishajifahamu, cha kwanza kabisa maisha yako yako mikononi mwako. Cha kwanza, wewe ndio wa kuamua yawe unavyotaka wewe. Mimi naweza kaja mtumishi wa Mungu nikutabiria akasema wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, wewe ni bilionea na kuona, ila usipoamua mzee utakuwa bilionea. I'm telling you. Mnisikie vizuri hapo. Sio kwamba nimeona makosa. Biblia inamwambia Yeremia, akamwambia Yeremia unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Aliona kitu. Mungu alimletea fimbo akamwambia Yeremia unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akaona fimbo. Mungu akamwambia umeona sawa sawa. Akaona sawa sawa, lakini mtu asichukue hatua. Mtu wa Mungu akishakwambia jambo, cha kwanza kabisa shughulika, fanya maandalizi. Mungu ategemei kufanya kukuletea jambo wewe, anategemea uchukue hatua ulifanye. Mamlaka hizi tumeshapewa. Kwa hiyo wana wa Mungu tuelewe kwamba mambo yote mazuri kwenye maisha yetu sisi ndio wa kwanza kuyaleta, kuyafungulia yakiwa yanatokea huko mbinguni. Mambo yote ambayo ni mabaya kwenye maisha yetu ambayo hatutakiwi kuyaona, sisi ndio wa kwanza kuyakataa. Unaweza kufunga malango ya laana kwenye ukoo. Kama kulikuwa la laana, wewe ukaja ukafunga lango la laana, na laana isitembee tena kwenye uzao wako, ikabaki na wale wengine, kwa sababu hauna mtu aliyetokea akawa lango la kufungua baraka na kufunga ile laana, ikabaki inaendelea na kula wengine, ila kwenye familia yako wewe ukafungua kitu kingine, ukafunga lango la laana. Kwenye familia hakuna mchawi, lakini akaja akazaliwa mwanamke mchawi, akafungua laana ya uchawi, kaingia mchawi, tayari lango la uchawi likaingia kwenye familia. Lakini hakukuwepo na uchawi, kuna mtu amekuja akaleta uchawi. Na ndio maana hata kuoa kwetu mwanzoni tulikuwa tunachunguza kipindi cha zamani, wazazi wanatuangalizia familia unaenda kuoa, je, hakuna mchawi? Kwa sababu wanachoogopa kwamba kuna lango linakuja kufunguliwa kwenye familia yetu, utaintroduce lango lingine la uchawi, utaingia kwenye familia, vizazi vitaanza kutembea, kwa sababu uchawi unaridhishwa na hautupi, hauishiagi sehemu. Ni kama utumishi, ni kama anointing inayotoka ambaye ni nabii anatoka anamrisha nabii mwingine, anamrisha nabii mwingine, inaenda hivyo kwenye familia. Wachawi ndio hivyo. Akishakuwa mchawi mmoja ataacha, atamwachia mtoto na mtoto atamwachia mtoto na mtoto, tayari kwenye familia imeshafunguliwa chimbo la uchawi. Dhambi hivyo hivyo. Dhambi. Familia ilikuwa ni wauaji, ilifungua dhambi ya kumwaga damu. Watoto wanakuja wanaua, wanaofuata wanaua, hivyo hivyo. Dhambi inazaa mauti, inatembea kwenye familia hivyo hivyo. Kwa haya ni mambo ambayo kwetu kwa namna yoyote lazima tuyafunge kwenye maisha yetu. Kuna kitu tunaita huzuni, hofu, uchungu wa moyo. Unakuta mama ana uchungu mwingi sana, binti yake naye akawa na uchungu mwingi sana, au akamwambukiza mtoto akiwa tumboni, mtoto akazaliwa akaishi kwa uchungu. Kwa hiyo haya yote ninayozungumza, haya mabaya yanatakiwa yafungwe kwenye maisha yetu, lakini kuna mambo mazuri ambayo tutakiwa tuyafungue. Tufungue baraka, tufungue neema, tufungue uponyaji, kibali, maendeleo, prosperity. Hivi vitu vya kufungua. Tabiri kwenye maisha yako. Sema mimi nitakuwa tajiri katika uzao wangu, hata tokea maskini.
Natengeneza mlango. Mimi ndio naanza, lakini naanza kujenga hapo. Nafungua lango, nafungua lango la watu kufanikiwa kwenye familia. Na nadhani leo sitaenda zaidi. Haleluya. Nimefundisha vitu vingi, somo limenipa vitu vingi, taendelea nyakati nyingine.